Karibuni katika channel ya Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na utabiri na kutafsiri ndoto na mambo mbalimbali, nikiwa naelezea kuhusu kutekelezewa na kupendwa. Kupenda kama nilivyoelezea katika clip iliyopita, tumefafanua, na umuhimu ni watu wakaendelea kujua wanapotaka kutekelezewa haja zao, sio kupendwa. Unaweza ukapendwa na usitekelezewe haja zako, na usipendwe na ukatekelezewa haja zako. Kwa wale ambao wanaotaka kutekelezewa haja zao, kuna vitu vingi vya kuangalia kitaalamu, na mara nyingi tukiangalia kwanza katika nguvu ya mtu alionayo kwa kupitia zile herufi za jina na kadhalika, kuangalia tabia ambapo inapatikana katika herufi hizo, na hapo ndio unaweza ukajua mtu anapendwa kwa asilimia ngapi na mtu anaweza kutekelezewa kwa mbinu ipi. Kuna kutekelezewa kwa sababu umependwa na unaweza ukatekelezewa kwa mbinu, na watu wengi wamekuwa wakitaka kutekelezewa haja zao mbalimbali kwa mbinu, na hizo mbinu ni za kitaalamu kama mtakavyoona hapo tutakavyoelezea. Lazima mtaalamu awe ni mzuri katika kupangilia mbinu hizo au taaluma hiyo ya kuweza mtu kukutekelezea. Kwanza lazima ujue hali ya yule mtu alivyo, yuko katika hali ipi, tunasema mudi. Na pia vile vile lazima ujue huyo mtu unayotaka kutekelezea hiyo haja, je, hiyo haja anayo uwezo nayo? Usije ukataka kusaidiwa haja hali ya kuwa huyo unayemtaka akusaidie uwezo hana, itakuwa unatumia nguvu kubwa pasina mafanikio yoyote. Kwa kawaida tabia nne ambazo tabia kuu ni nne, ambayo ni moto, udongo, hewa na maji, vina msingi mkubwa katika elimu hii, na kadhalika. Hivi ndio vinazungukia katika maisha yetu ya siku zote, matukio mbalimbali, mafanikio mbalimbali, shida mbalimbali, na kwa kila hali. Na pia vile vile waweza ukatekelezewa kwa kushughulikiwa ukiwa popote katika dunia hii, maadamu yule unayetaka kutekelezee yupo hai na anao uwezo. Kwa hiyo mtaalamu kitu anachoangalia cha kwanza ni kuhakikisha kwamba yule unayetaka kusaidie, kile unachotaka kusaidiwa kipo, na yule unayetaka akusaidie pia anakufahamu na tabia zake zifahamike. Nikisema zifahamike, mtaalamu atakuwa alishajua. Kwa hiyo hapo utaona mambo yatakwenda, na atakushauri pia ikiwa wewe una nafasi nzuri ya kupata, atakwambia una nafasi nzuri ya kupata, lakini mbinu ya kupata ndio itabaki kwa mtaalamu yule. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunaangalia wataalamu wazuri na wenye nafasi nzuri ya kuweza kutufanikishia mambo yetu. Asanteni sana, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, nashukuru.